Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Nataka nikwambie kuhusu umuhimu wa mazoezi. Saa 12 na dakika 40 sasa nimeshatoka kukimbia kilomita 12 asubuhi ya leo. Nimerudi najisikia vizuri sana. Nilikuwa naruka kamba hapa ku warm up kidogo na ku stretch kidogo, lakini everything is fine. 12 kilometers asubuhi ya leo. Naomba nikwambie umuhimu wa mazoezi. Mazoezi ni mazuri sana katika maisha yako. Jambo la kwanza ni vizuri ufahamu WHO, shirika la afya duniani, wameshauri kwamba mwanadamu wa kawaida ili kuepuka magonjwa ya mara kwa mara katika maisha ni vizuri upate angalau dakika 20 mpaka 30 za kutoa jasho mara mbili mpaka mara tatu kwa wiki. Wewe unatoa jasho kwa namna gani? Kama unatoa jasho kwa ajili ya joto peke yake na jua linapokupiga, bado hujafanya kitu, uko risk kubwa katika magonjwa. Lakini jambo la pili ni vizuri ufahamu kwamba zoezi au kufanya zoezi workout, physical workout katika mwili huwa ina release hormone inayoitwa endorphin. Endorphin au kwa jina lingine inaitwa a feel good hormone. Ni homoni inayotusaidia kujisikia raha, kujisikia tuko happy, lakini ni homoni ambayo imefanyiwa tafiti na kuonekana kwamba inamsaidia mwanadamu kupunguza nafasi za kuwa na depression au sonona, lakini pia kuepuka maumivu na mwili kufeel pain kwa namna moja au nyingine. Lakini pia mazoezi yanakusaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza uwezekano wa magonjwa ya inaitwa cardiovascular diseases, magonjwa yote ya mfumo wa moyo, high blood pressure, low blood pressure na vitu vingine vingi, magonjwa yanayohusiana na mfumo wa moyo. Watu wengi ambao wanafanya mazoezi kwa namna yoyote ile wana nafasi ndogo sana ya kupata magonjwa haya, na hata kama wanayo au wana chances za haya magonjwa hayawasumbui kwa kiasi kikubwa. Lakini vizuri pia ujue kwamba mazoezi yanakusaidia kukuongezea appetite, yanakusaidia kwenye digestion ya chakula. Kwa hiyo mfumo wako wa digestion na metabolism, mmeng'enyo wako wa chakula kwenda katika maeneo yanayotakiwa katika mwili unafanyika vizuri sana, appetite yako inakuwa nzuri sana. Lakini kikubwa zaidi inakusaidia kuwa na stamina, inakusaidia kuwa na strength, inakusaidia kuwa na nguvu, inakusaidia kuwa na stamina katika mwili wako katika mambo yote. Miguu yako inakuwa strong, mifupa yako inakuwa strong. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anafanya mazoezi ana miaka 70, ana miaka 80, ana miaka 60 na kitu, lakini yuko very strong. Kwa sababu gani? Kwa sababu stamina ya mwili wake na nguvu ya mwili wake inaongezeka. Lakini kama ulikuwa hujui, mazoezi ni anti-aging, yani yanakusaidia ile pesi ya mwili kuzeeka au kuchoka inapungua. Kwa hiyo ndio maana ni rahisi kumkuta mtu anafanya mazoezi, ni mtu mzima sana kwa ajili ya umri, lakini umri ukimwangalia huoni wala huwezi kugundua kama ni mtu mzima, ni kwa sababu anafanya zoezi. Lakini kama hujui, kwa wanandoa inaongezeka, ina bonus ya hali ya juu sana katika stamina na strength. God bless you. Usiache kufanya zoezi. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.